Mengi mkoani kwetu ni uchumi, na kuna vyama vya ushirika vya uvuvi kikiwepo kimoja Igunga na kimoja Sikonge kinaitwa Sifiko. Sifiko walileta hoja yao kwamba maeneo wanayovua samaki wamezuiliwa kwa sababu yameingia reserve. Tulisema tupeleke ombi maalum kama ambavyo liko la walina asali, ili wale wavuvi wa yale mabwawa makubwa makubwa kule Koga waruhusiwe kwenda kuvua samaki. Sijui wale wa Sikonge wenyewe mnasemaje? Naunga mkono hoja? Hoja kuna mkono ndio ilikuwa ya kuunga mkono. Kwa hiyo yale maeneo yaruhusiwe, lakini vile vile tuwaombe hamasa wajumbe wa halmashauri kuu. Mkoa wetu una kituo cha uzalishaji au utotoleshaji wa vifaranga vya samaki. Kwa hiyo tuwaombe wajumbe tuwe ni wabia katika kituo hicho. Tufuge. Sasa hivi samaki anafugwa hata kwenye ndoo, kwenye plastiki. Kwa hiyo tunaweza kutengeneza vibwawa vidogo vidogo nyumbani pale, tukaenda Igunga pale tukanunua vifaranga vya samaki, tukaja tukafuga majumbani, ikasaidia mboga, ikasaidia vile vile na uchumi. Kwa tufanye hamasa ya swala hilo la uvuvi. Kamati ya siasa ilisema yafuatayo kwenye maliasili. Moja, haya mapori yanapopandishwa hadhi, basi ni vizuri halmashauri zetu zikiwa na taarifa tuarifiwe na chama, kamati zetu za siasa za wilaya na halmashauri kuu za wilaya ziarifiwe, ili hata kama kutembelea, kwa mfano leo Ugala wanaenda watalii mbalimbali, halmashauri kuu hii ya mkoa haijaenda hata kutalii, haipajui hapo. Inawezekana na halmashauri kuu ya Urambo na Sikonge haiyajui yale mapori, hawajaenda kutalii. Tukasema ni vyema vivutio vinapoweza kuanzishwa, basi na vyombo na kamati za chama zinaarifiwa, ili zinapohamasisha na wao wenyewe wanaenda kujifunza maeneo yale. Kwa hiyo tulikuwa na pendekezo na tukamwomba mkuu wa mkoa kwamba uandaliwe utaratibu ili kwenye vile vivutio vyetu vya kitalii, vikao vyetu vya ngazi mbalimbali vya chama vipate nafasi ya kwenda kuangalia navyo hata mara moja kwa mwaka. Maana unaweza kusema unatalii, unasema unawataka watalii kutoka nje, unawataka watalii toka Arusha, Zanzibar. Wa kwetu wa Tabora tu hatujatalii, hatujaenda wengine, hata wa Urambo. Sijui kama alishaenda Ugala kule, bado hata mwenyekiti wa Urambo bado. Sasa unamtegemea mtalii atoke Norway, atoke Zanzibar? Hapana, tulisema kwamba na sisi wenyewe kwa hiyo tunaweza tukaandaa kama tuendako kukawa hali nzuri. Mkuu, taarifa nyingine, kama kuna ajenda ya maliasili basi isisomwe waziri, tukaisome huko huko. Kama ni Pemba Mpazi au ni Ugala, basi tukae halmashauri kuu inatalii inajifunza. Tukitoka hapo tutakuwa na nguvu sasa ya kuhamasisha, kwa sababu na maeneo mengine tunayafahamu. Kuna mtu ana jambo pale? Nitumie nafasi hii kuwashawishi kama mjumbe wa halmashauri wa maliasili. Serikali imeruhusu kufuga wanyama. Mtu ana eneo lake la shamba awasiliane na TAMWA, mabahati hapo tuko makao makuu, kama anaweza kufuga kama zoo au kama shamba kubwa la wanyamapori, ili tukawa na sisi wanyama. Tusiseme wanatalii kule mbali, basi natakiwa waje na kwako, wanakuja kuona sungura weusi au nyoka mkubwa yuko pale umemfuga, kobe wa kutosha. Basi ni vizuri na sisi wenyewe tuitikie wito huo.
Mimi natoka kando kando ya Ugala, na ule mto Ugala umeitwa jina, kuna kabila la Wagala. By tradition wale hawalimi hawali mahindi, walikuwa kazi yao nyuki tu. Sasa tatizo linalotokea, wanapewa vibali wakati nyuki wale ratiba yao wameshakunywa ile asali. Lakini la pili, mtu ana mizinga 30 40, anapewa mtu mmoja wa kumsaidia ambao ni impossible, kwa sababu lazima aende na kundi la watu 10 15. Wakati wanashusha mizinga, ile mizinga inafanyiwa repair, inafungwa, iliyoharibika inafanya nini. Kwa hiyo yule mtu unakuta labda by tradition haelewi nyuki na utaratibu na system yake. Kwa hiyo ni vizuri kuwasikiliza wafuga nyuki, ratiba inaanza lini, Watoe ratiba, watu waendelee. Lakini la mwisho, ile Ugalla Game Reserve haina pollution, ni natural forest. Kwa hiyo asali yake ni the best in the world, haina contamination wala nini.
Moja ya sababu ndio hiyo aliyoeleza mjumbe wa halmashauri kuu kwamba wako watu ni mila yao, ni maisha yao kuishi kwa kula asali. Lakini pili, asali yetu ni nzuri na ni bora kiuchumi. Lakini tatu, tumejenga viwanda vya asali. Tunacho kiwanda kimoja Sikonge, tunacho kiwanda kimoja Kipalapala cha siku nyingi, tunacho kiwanda kipya Nkiniziwa Nzega. Kama tukitegemea kupata asali ya kwenye maeneo ya majumbani, haitatosha kulisha hivi viwanda. Kwa hiyo ni muhimu TAWA wakaona ni eneo gani kwa kushirikiana na TFS wakakata maeneo ambayo sisi kama halmashauri kuu tunawaomba wananchi kuwe na block farm ya wafuga nyuki, kuwe na block farm ya wafuga nyuki kwenye maeneo hayo.